Hassan Omar ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Uchumi na Uwekezaji SMZ, kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amevuka maji kuja hapa tulipo sisi, na uhalisia wa hiki ambacho kipo ni kuhakikisha kwamba na wewe pia unanufaika ama unafahamu kwa maana pana ama tija pana kile ambacho kipo. Dr. Habiba, katibu mkuu, karibu sana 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 Kitivoni, karibu sana Central.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Leo upo juu ya mlima Kilimanjaro.
Nashukuru kuweko huko.
Umeshawahi kupanda mlima Kilimanjaro?
Hapana.
Lakini unatamani au kwa
Natamani siku moja inshallah.
Zanzibar huko wanasemaje hasa?
Zanzibar tunashukuru tuko salama. Tunaendelea na matengenezo tu ya barabara za barabara kubwa, barabara za ndani. Ni mtandao mzima wa barabara ambao kwa sasa unafanywa kazi. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na umoja ambao mnaendelea kuhudumisha kwa uhalisia, walau tupate picha halisi ya kimaendeleo na uchumi na ule umoja ambao upo visiwani Zanzibar ukoje hasa?
Kwa kweli Zanzibar tunaendelea kudumisha umoja, ikiwemo umoja ule wa kitaifa ambao kama mnavyojua wa chama tawala na chama cha
AST.
ACT kwa sasa, sio CUF, lakini pia umoja katika utendaji wa kazi, ule mtandao mzima ambao upo kuanzia mawaziri, makatibu, wakurugenzi pamoja na watendaji wengine ambao wanashirikiana kwa pamoja kuweza kulisukuma gurudumu la maendeleo kwa Zanzibar. Kwa hivyo tuko vizuri na tunaendelea na kujenga taifa.
Sawa. Mtazamaji, tutaenda kwenye rada pia muda sio mrefu kutoka hivi sasa, lakini walau kabla hujakwenda kwenye rada, Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi na Uwekezaji, uzuri upo sehemu salama ama sehemu sahihi. Leo hii TIC, Kituo cha Uwekezaji Tanzania, kinakwenda kuzindua mfumo huu wa kutoa huduma mahala pamoja, lakini pia kuangalia watoa huduma wala service provider kwa jicho la tatu nao. Pengine kwa Zanzibar hali halisi ikoje, hususan kwenye masuala ya uwekezaji, lakini pale ambapo mwekezaji anakuja kufuata taratibu za kiuwekezaji kuja kuwekeza visiwani Zanzibar?
Kwa sasa Zanzibar naweza nikasema pengine tuko mbele kidogo ya TIC kupitia mamlaka ya kukuza uwekezaji ZIPA ambayo tayari imeshazindua mfumo kama huo tangia mwaka jana na ambao unarahisisha sasa ule usajili wa mwekezaji. Na kwa sababu tayari ZIPA kulikuwa na One Stop Center ambayo pia inajumuisha taasisi mbalimbali kama ambavyo umezitaja katika ulizozitaja za TIC, moja tu ya TANESCO, kule sisi ZECO bado hatujaingiza, lakini almost taasisi zote ambazo umezitaja na ZIPA wanazo katika One Stop Center, tena wanazo katika jengo lao ambapo mwekezaji akifika pale inakuwa ni urahisi kwake kuweza kupata zile huduma za taasisi mbalimbali ambazo anahusika nazo. Lakini mfumo ambao umezinduliwa mwaka jana utamrahisishia mwekezaji kuepukana na ile kufika pale ZIPA physically. Kwa hivyo yeye anaweza akafanya application aliko, kama ana vitu vyote vinavyohitajika basi akaweza kuvi upload na akaweza kufanyiwa registration na akapata investment certificate.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni phase 1 ya huo mfumo, na phase 2 tunategemea kuizindua katika sherehe za Mapinduzi zinazotarajiwa kufanyika tarehe 12, lakini tunafanya zile shamra shamra kabla manake. Kwa hivyo tunazindua miradi mbalimbali, tutakuwa na phase 2 ambayo sasa itaunganisha zile taasisi, kwa sababu sasa hivi phase 1 imechukua only ile registration, lakini tutakuja kuunganisha zile taasisi na baadaye tutakuja na phase 3 ambayo sasa hiyo ndo itakuwa imekamilisha kila kitu kitafanyika pale, kama ikiwa ni OSH, kama ikiwa ni kamisheni ya kazi, ikiwa ni ZPRA, ikiwa ni TRA, ikiwa ni ZRA. Unajua kule sisi tuna TRA na ZRA.
Kabisa.
Zote zitakuwa kwenye mfumo na mwekezaji ataweza aidha kufanya malipo au kupata certificate ambayo anahitaji. Immigration pia imo pale kupitia kwenye ule mfumo. Kwa hivyo nadhani tuko sambamba kwa sababu ZIPA inafanya kazi pamoja na TIC.
Nyie mmetangulia kwa mwaka mmoja ZIPA, pamoja kwamba zinafanya kazi kwa pamoja, lakini mmetangulia kwa mwaka mmoja kufanya huu uzinduzi wa kuweka vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja.
Yeah. Ndio.
TIC safari hii wameamua na linakwenda kutekelezwa hilo leo. Kwa Taifa Tanzania kwa ujumla wake, tulikuwa tunapoteza kiasi gani kwa hivyo vitu kutokuviweka kwa pamoja, na pengine kwa ujumla wake pia inakwenda kutuinua kiasi gani hususan kwenye masuala ya uwekezaji na uchumi kwa hivi vitu kuja kwa pamoja?
Kwa kweli hii mifumo itatusaidia sana kuleta ile ufanisi, kwa sababu mzunguko wa mwekezaji kutoka taasisi moja kwenda nyingine, kwanza kupoteza muda, na vile vile anaweza pengine akakata tamaa akaachia njiani na akaacha kabisa ule uwekezaji. Lakini sasa hii mifumo itatuwezesha sisi kuweza kuvuta wawekezaji zaidi, kwa sababu wataona kuna ule wepesi wa kuweza kukamilisha taratibu za kuwa yeye tayari amekuwa ni registered investor. Kwa hivyo tulichokipoteza tunaweza kuwa tumekipoteza na pengine hatuwezi kukikisia Lakini ni a lot, naweza nikasema ni a lot, lakini sasa tunaweza sasa kwenda kule kwenye ufanisi ambao tunaotarajia kwamba wawekezaji wengi waje nchini kwetu wawekeze katika maeneo mbalimbali na sisi kama taifa tuweze kunufaika.
Kabisa. Farhan, unataka kujua kitu chochote kutoka Zanzibar hususan kwenye masuala ya uchumi na uwekezaji?
Amezungumzia kuhusiana na zile phases, kwa maana ya phase ya kwanza, ya pili, sasa hivi wamesema tuko
Tumefanya phase 1, baadaye tutakuja phase 2 ambayo tutazindua katika sherehe za Mapinduzi zinazotarajiwa kuanza mapema mwezi wa 12 na kukamilika tarehe 12 Januari.
tuko ya kwanza ambayo itakuwa ni Itakuwa kwenye phase ya pili.
Phase ya pili.
Ya tatu
Na ya tatu itakuwa, kwa sababu ya tatu inakuwa ni completion tu ya ile phase 2, kwa sababu phase 2 taasisi ambazo zitaungwa zitakuwa sio zote, kuna baadhi ambazo zile zenye mifumo, kwa sababu kuna taasisi tayari zenyewe ndani zina mifumo, kwa hivyo zitakuwa connected na ule mfumo.
Ndo hapo sasa nataka tufahamu taasisi ngapi sasa zitakuwepo kwenye hii ya pili sasa.
Kwenye ya pili kuna taasisi chache ambazo ikiwemo BPRA, ZPRA, ikiwemo eGAZ yenyewe ambayo tayari ina mfumo, TRA, ZRA ambazo tayari zina mifumo. Lakini kuna taasisi bado hazijakuwa na mifumo, hizo ndo zitakwenda kwenye ile phase 3. Kwa hivyo ZIPA itawasaidia sasa kuweza kuweka ile mifumo ili waweze kuwa connect.
Matarajio yetu yapoje kwa ZIPA kwenye hichi ambacho tunajaribu sasa kukifanya na tukijaribu kuona kwamba tunaweza tukafunga goli fulani, matarajio yetu yakoje na labda uchumi wa Zanzibar unaweza ukanyanyuka kwa kiasi gani?
Matarajio kwa kweli ni makubwa, kwa sababu hichi tunachokwenda kukifanya, na kama nilivyosema mwanzo, kitaleta ule ufanisi au tunasema efficiency ile kwamba mwekezaji akifika pale, akiingia tu kwenye mfumo aliko, sio lazima atoke afunge safari aje ZIPA, ataweza kujisajili, ataweza kuomba vibali vya kazi, vya ukaazi na kupata certificate nyingine au leseni nyingine za biashara na kadhalika, na vile vile ataweza sasa kupata zile huduma zote. Manake hiyo nini? Manake kwamba yeye at one point anaweza kukamilisha taratibu zote rather than kutoka na kuja, ambayo pengine angeweza kuishia njiani, angeweza kudakwa pengine na wadukuzi, angeweza yani inaleta ufanisi kwa kweli.
Okay. Sawa, Farhan, nafikiri mengi tutakuja kuyajua baadaye. Kwa hivi sasa turejee Clouds Media Group Mikocheni, Dar es Salaam headquarter kwa ajili ya rada.